Yeah, bana mambo vipi? Kama kama mwanaitwa ambaye watu kila siku tunakutana kupeana update na exclusive interview zote. Bana leo imekuwa na wakati mzuri sana, nimekutana na LONY BWAY, Lony Bwiz. Tutapiga naye story nyingi sana lakini pia tutazungumza kuhusiana na recent project yake. Mnyamwezi amepoa sana. Inakuwaje baba?
Kama kawaida.
Unyama?
Dua.
Nimefurahi sana kukuona kaka.
Ya, nyama.
I see you dripping. Kinyamwezi?
Kawaida.
Nataka tufanye drip check kwa ufupi kwanza kutoka juu hapo mpaka chini.
Ah,
Mpaka chini hapo. Imekosti shilingi ngapi kwa haraka haraka?
kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka sijui. Kwa haraka haraka nitakudanganya. Wake mimi vitu nanunua vitu tofauti tofauti, kila kitu na siku yake. Ya kwa nikisema nipige hesabu ya haraka haraka hapo chini kiatu hicho kama dola 200. Hii hapa jeans na kawaida tu 50,000. Uongo na mkanda 20,000, t-shirt 25 kawaida.
Baba umeburuza.
Koti hili hapa 70.
Ubaridi mwingi sana hapo shingoni baba.
Ubaridi huu sio ubaridi, hata sitaki kuambia ubaridi wake, uongo sitaki.
Imeendaje lakini?
Hii nililetewa tu zawadi. Kuna mtu ameniletea, sijataka kujua bei wala nini. Yeah.
Earring hapo Kinyamwezi.
Earrings za kawaida 10,000 tu.
Glass hapo.
Glasi ya kawaida 20,000.
Hii style yenyewe inaitwaje hii LONY BWAY?
Hii sijui kama ina jina ila huu ni urasta tu. Mimi nimezipiga tatu tatu. Yeah, rasta zangu nipiga ndefu, nikiziachia moja moja zinafika mpaka huku.
Rastafari fulani.
Na napenda kuzifunga tatu tatu au mbili mbili.
By the way, ngoma yako ni kali sana. Nimeisikiliza zaidi, yani nimeiadi kabisa kwenye playlist yangu ya Kinyamwezi sana.
Yeah, thank you.
Natamani kusikia labda idea ya ngoma ilitoka wapi, LONY BWAY?
Ni unajua mimi nikisikia beat kama zile afro fulani hivi mahaba mahaba nini najikuta tu naanza kuflow. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nataka nimwandikie mpenzi wangu nyimbo ambayo yani nimpe message ambayo ajue kwamba siwezi kumwacha kivyovyote. Ndio maana hata ukisikiza verse zangu nakwambia nimesikiliza muziki, nimetazama movie na kuona wewe tu. Muziki hauwezi kutosha, movie haiwezi kutosha. Nimejaribu kucheat, nimefanya vitu vingi lakini bado namwaza yeye. So nataka nitengeneze nyimbo ambayo mtu anaweza kumwimbia mpenzi wake na akaona kwamba da, huyu mwamba hawezi kuniacha. Yeah.
By the way, ngoma imekuwa na mapokezi mazuri sana. Nitamani kujua labda toka ulipoiachia mpaka leo ina kama siku mbili kama sio tatu.
Mbili, yeah.
Ehe. Mapokezi ambayo wewe ulikuwa unayatarajia the way kabla hujaiachia ngoma na mpaka sasa hivi hapa tulipofikia, kuna namna umeprove kitu gani?
Yeah, of course kwanza nilikaa muda mrefu sana bila kuachia kazi au sio ya mziki wa aina ile ambao najua watu wanaupenda na jinsi ambavyo imepokelewa, kila mtu ananiambia bana, huyo ndo miziki yako na hiyo ndo sehemu yako unatakiwa ufanye. Kwa hiyo naamini naipa ngoma muda, naamini itakuwa na mafanikio makubwa. Na mimi mziki wangu ni mzuri, kwa hiyo sipatagi pressure ya mafanikio ya siku mbili au siku tatu. Lazima nyimbo yangu watu waisikilize, waipende, waingie, kwa sababu mziki wangu ni kama dawa. Kwa hiyo dawa inaingiaga mdomdo. Yeah.
Kidogo kidogo.
Yeah.
Simu zishaanza kuita wazee wa remix.
Simu za remix bana zimeanza, lakini sasa ile ni ngoma ambayo kama imeshajitosheleza, lakini inategemea, tutaangalia. Yeah.
Actually bana LONY BWAY, hii comeback yako ambayo waga unakuja nayo kila siku, waga sio kitoto. Na moja kati ya kitu pia nilikuwa nimekaa na washikaji zangu tuna discuss kuhusiana na ngoma ya Wewe Hapo ambayo iliachia kama mwaka mmoja uliopita. Nikipita pale kwenye mtandao wa YouTube sasa hivi naambiwa sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 13. Ni kitu kikubwa sana kwenye tasnia, lakini pia watu wengi wamekuwa proud sana. Ilikuwaga inakupa ugumu kiasi gani? Ushaachia hit song, unajua wasanii wengi waga kwamba nikiachia hit song bana, kuja kuachia hit song nyingine ya kuja kuziba hili pengo la hii ngoma nyingine ni shughuli. Kwako ilikuwaje?
Yeah, sasa kwangu mimi si focus sana na hicho kitu. Mimi na focus kwenye kutengeneza kitu kizuri. Mimi nyimbo niliyoifanya niliifanya nikiwa kwenye mood zangu za kawaida, na miziki yangu yote naendelea kuitengeneza nikiwa kwenye mood zangu za kawaida. Kwa hiyo nyimbo kama za aina ile kama ndo zinakuwa ni hit, basi wajiandae kupata nyingi na zitakuwa hit sana. So mimi nafanya normal vile ambavyo kipaji changu kinaruhusu. Na mimi naona ni kawaida tu. Kwa hiyo nyimbo kama zile mimi ninazo nyingi ndani nyingi tu. Kwa hiyo watu wasubiri, muda utaongea.
Na tunaziachia kidogo kidogo.
Yeah. Yeah, tutaziachia kidogo kidogo.
Speaking from ngoma ya Wewe Hapo pia nilikuwa napita kwenye baadhi ya blogs tofauti tofauti. Kama siku kadhaa zilizopita, moja kati ya blogs maarufu sana kutoka nchini Nigeria, Just Not Okay, walikuwa wanafanya analyzing, walikuwa wanafanya mahojiano na Rich Msafi ambaye pia alihusika katika intro yako.
Yeah, okay. Yeah.
Wamesifia goma lilikuwa kali sana, lakini pia wamemsifia ile creativity fulani ya Kinyamwezi. Hivi Rich Msafi ulimlipa shilingi ngapi kwenye ile intro?
Sasa Rich Msafi namlipa nini pale? Msafi sijamlipa, ilikuwa ni idea, ni win-win situation. Yeye mwenyewe tuna vibe wote na Msafi ni mtu ambaye ana support vijana wenzake kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu alifly nilivyompa wazo kwanza akasema mwanangu kwanza umetisha, umenichagua mimi hujachagua sijui malijendi nini. Kwa hiyo ikawa tu Kinyamwezi ni kijana mwenzangu, yeye mwenyewe kwenye Umeona saizi anafanya vizuri. Kwa hiyo bless is a bless, kumlipa kiukweli. Yeah.
Hivi baada ya wewe hapo Marioo ashai kukutafuta tena mfanye ngoma nyingine? Au wewe mwenyewe ushai kupropose labda kuna machupa, kuna magoma haya tukiua bwana Omari haya tunaondoka?
Yo. Yeah, of course na watu wategemee sana hicho kitu, lakini sina, yani hayupo mbali brother, yupo karibu na movement zangu zote anaziona. Yeah, hivyo yani ni godfather wangu, ananielekeza vitu vingi, ananishauri. Yeah.
Eh bana, juzi nilipokea big news, naambiwa kwamba Lony Bway sasa hivi yupo signed kwenye moja kati ya record label kubwa inaitwa Wana. Ile ni ipo wapi kwanza ile?
Wana RPM wale ni distribution company, lakini mimi niko signed na Dreamcash. Yeah.
Ilikuwaje approach mpaka wakakutafuta mkalink up?
Si ngoma kali na wale ni watu ambao wanaangalia ngoma, sio ngoma moja, wanaangalia ngoma, uwezo wa msanii na msanii huyo vipi tunaweza kufanya naye kazi. So wakaongea na lebo yangu, tukakubaliana, tukafanya mikataba ambayo ina save pande zote tatu. Tunafanya.
Kwa ile ni distribution company, kwa mfano kama hapa Tanzania tuna ile Ziki.
Tuna Ziki, zipo Wana Music, zipo nyingi. Zipo nyingi, zipo nyingi.
Kwa labda tutegemee mtafanya kazi kwa miaka mingapi, labda mikataba inasema?
Sasa mikataba ni imekaa ipo very private, lakini sio lebo, yani watu labda wapate wasiwasi kiasi hicho, no. Ni vitu vya kimaendeleo na ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye kazi zetu ili tufanye vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Wewe umekuwa excited kiasi gani kuwa link up na distribution kubwa kama hiyo ambayo inasimamia kazi za wasanii?
Yeah, niko excited kwa sababu naamini kazi zangu zitakuwa zinatoka kwa ukubwa, lakini pia promotion yake na jinsi, yani nitaongeza mashabiki. Kwa hiyo niko excited sana kwa sababu naamini kupitia wao wasambazaji wakubwa na ni wazuri wataweza kusambaza mziki wangu, mimi nitapata mashabiki wengi, nitapata hela, nitaendesha maisha yangu. Yeah.
Chupa linatoka lini?
Yeah, very soon tutaachia visual, alafu tutakuja kuachia chupa. Kwa hiyo tutaachia visual ya lyrics ndani ya wiki hii, alafu tutaachia video, tutatangaza tarehe ya kuachia video official.
Hivi kwa nini sasa hivi wasanii kumekuwa na utaratibu fulani, asipoachia ile visual basi ataachia official lyrics video?
Yeah.
Hii inakuwaje? Kwa nini tusibamize tu moja kwa moja chupa tunabandika tunaondoka?
Sasa hivi kwa kibiashara ukitoa visual ina watu wana view, watu wakiview ina hela yake. Ukitoa audio pia watu wana view, wakiview ina hela yake. Ukitoa tena video watu wana view. Kwa hiyo ni kama tu unataka kuchukua hela zako, unachukua hela zako kwa mashabiki kwa namna tofauti tofauti. Yeah, ni kitu kimoja ile unaweza kukiuza mpaka mara tatu. Kwa hiyo ni plan tu za kibiashara. Kama kazi nzuri na watu wanaipenda, unaweza kuweka hata visual nyingine ya Kiingereza au katia ya Kifaransa, watu wanaziangalia na ni hela hizo.
Kwa hiyo ile goma tunafunga nalo mwaka au kuna project zingine ambazo zinakuja?
Na ngoma kama mbili natoa mwaka hujaisha. Kwa hiyo yani ndo nimeanza wanangu. Keep supporting Lony Bway.
Lakini limepokelewa, yani nilikuwa napita kwa wanangu vile vi status nini snaps zishakuwa nyingi sana huko challenge mzee wangu. Hii inakupa nguvu kiasi gani kuona kwamba mashabiki kile ambacho wanakifanya wanakipokea kwa ukubwa sana?
Yeah, nafurahi tu, nafurahi na yani nafurahi kiukweli, nafurahi na naona ni ndoto zangu zinaenda kutimia, kwa sababu mimi ndoto yangu niimbe mziki ambao utaenda kumgusa kila mtu ambaye anapenda mziki, kila mtu anasikia, utaenda kumfariji, utaenda kumliwaza. Yes, so nikiona watu wanaupenda na wanautumia kwenye matumizi yao binafsi, naona kama nimefanya kitu kweli. Sio jua kitu kidogo kutengeneza mziki na mtu sio kitu kidogo. Yeah.
Inapenya ngoma inapenya kwenye skendo nyingi sana hapa katikati. Tumeona skendo za kina PDD, skendo mara wengine wamerushiwa chupa, lakini still watu bado wana enjoy. Kuna namna unaona kabisa mziki mzuri, mashabiki wanapenda mziki mzuri kuliko hata hizi skendo nyingine background.
Yeah, kabisa. Mashabiki wanapenda mziki mzuri, wanapenda sana mziki mzuri, lakini wanaoneshaga sana mahaba kwenye hivyo vitu kwa muda mfupi, kwa sababu hivi ni vitu vya kuentertain na ni vitu ambavyo haviishi. Lakini mimi nyimbo yangu naitoa inaenda kuishi pale miaka, yani miaka mingi. Kwa hiyo watu watadili na sijui mambo ya kina P Diddy na nini na nini na nini na nini, lakini haya mambo ya kina P Diddy najua yataisha, nyimbo yangu itaendelea kusikiliza. Na mimi sitoi nyimbo kwa focus ya watu wakasikilize labda mwaka huu. Kuna watu watakuja kuigundua nyimbo hii hapa hata mwaka kesho. Yeah, kwa hiyo
Speaking from rumors hizo, unajua wasanii wengine waga wanaenda na upepo. Anaangalia bana, huu upepo sasa hivi kuna mambo mengi sana mtandaoni. Nikisema niachiwe jiwe sasa hivi linaweza lisiende bana, nikaambulia patupu. Kwa hiyo waga unaangalia nini kabla hujaachia ngoma zako?
mimi hapa sishobokei, yani ile reception ya kwanza kabisa ya mapokezi ya watu kupokea nyimbo yangu, hapana. Mimi najua nikishatengeneza product kali, watu nyimbo wanaipenda taratibu, na nyimbo watu, mziki mzuri, unajua nyimbo ukisikiliza hivi nzuri, utaijua tu.
utaijua tu. Kwa hiyo kuna watu wanatengeneza nyimbo ambazo wanataka zitrend labda leo tu, kwa wanaforce kuweka maneno mapididi, yaani maneno ambayo yapo kwenye trend muda huo, yani hakikisha tu nyimbo yake imechangamka. So mimi vitu kama hivyo kwenye kweli kwenye nyimbo yangu huwezi kukuta. Huwezi kukuta. Nyimbo yangu mimi itakuwa ina maneno konki ambayo yanaweza yakatoboa hata mwaka kesho kutwa, yani unaendelea kuenjoy.
Hatari.
Yeah.
Speaking, nataka tusalie hapo kwenye hizi rumors. Unajua wasanii wetu pia wamekuwa wakihusishwa katika hizi rumors za P Diddy. Ukiangalia pia nilikuwa nasikiliza interview kadhaa watu wanasema bana, msihusishe wasanii ambao walikwenda tu kulink up kwa masuala ya kibiashara. Natamani kusikia comment yako kuhusiana na hawa mashabiki ambao wanahusisha wasanii wetu kwenye hivi vitu bana. Lony Bway, ukiwa wewe ni moja kati ya msanii pia ambaye upo katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Kawaida tu na watu, unajua watu wanafanya tu for fun, wana entertain tu. P Diddy kakutana na watu wengi sana, kwa hiyo siamini kama kila aliyokutana na P Diddy kafanya jambo, siamini. Kwa hiyo kakutana na watu wengi na watu wengine wameendelea tu na maisha yao. Kwa hiyo ni hizo ni vitu watu wanavifanya viendelee tu kufurahisha, lakini kila mtu ndio sehemu yake ya kupatia hapo hapo, yeah.
Mashabiki wamekuwa na mambo mengi sana. Yaani hapa katikati mijadala imezuka mingi sana. Juzi bana kwenye show ya Mbeya kule Wasafi Festival tumeona kwenye jukwaa pale mwanadada Zuchu amerushiwa chupa nyingi sana, na baadhi ya watu wameenda narrated na kusema kwamba mashabiki inakuwaje tena mtu amewaandalia burudani lakini nyinyi mnamletea vitu kama hivyo. Kwako wewe Lony Bway, una kipi cha kuambia mashabiki zako bana kuhusiana na hivi vitu?
Kiukweli sio vizuri, sio vizuri na sio vizuri, lakini ni nidhamu inahitajika iwe pande zote mbili. Yaani pande ya msanii anatakiwa kuwa na nidhamu na mashabiki wanatakiwa kuwa na nidhamu. Nitoe burudani, upokee burudani hivyo. Kwa hiyo tusimlaumu sana Zuchu, maana imemtokea Zuchu, si ndio? Wala tusilaumu sana mashabiki. Mimi naona ni kawaida. Mimi mwenyewe nisatokea naimba sehemu mtu ananionyesha dole tu. Yaani kila nikiimba anaonyesha dole tu. Kila nikiimba nikiangalia kule nikirudi huko anaonyesha dole tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mimi mwenyewe binadamu na feeling tu kuna muda za kawaida natoka mchezoni, umeelewa? Kwa hiyo naweza nika react alafu mashabiki wengine wote wakaanza kaa kipande zote mbili. Kila mtu awe na nidhamu tu, kama umelipia hela yako unaenda kuangalia show, enjoy. Na wewe, yeah.
Ushawahi kukutana na changamoto gani mpaka ukafikiri da, oh, naweza nika give up kwenye mziki kabisa?
Yeah. Ni changamoto tu za kimapato mapato tu. Unajua, yes, kuna kipindi nilipata shida nikaibiwa ibiwa hela zangu nyingi sana kwenye platform na hazikuwa na usimamizi mzuri. Kwa hiyo hapo ndo kipindi ambacho nilirudi sana nyuma, kwa sababu nafanya kitu nikitegemea labda nitapata kitu fulani alafu sikupata nilichokitegemea. Kwa hiyo nikaona kama nataka nipoteze muda, lakini sikufikia hatua ya kuacha. Sikufikia, lakini tu niliona tu kwamba ili niendelee kufanya hichi kitu, sitaki kuendelea mpaka niweke vitu vyangu sawa, ili niendelee kufanya hii kazi. Yeah, that's why niko hapa.
Wanasemaga ukifanya kosa kurudia kosa ni makosa zaidi.
Ni makosa.
Baada ya kuona haukuwa na usimamizi mzuri katika hizo digital platform zako, nikimaanisha haukuwa na wale watu ambao ni distributor wazuri kwenye kusambaza kazi zako. Sasa hivi umejipangaje kuhakikisha kwamba hivyo vitu havitokei tena?
Yeah, 1 RPM is here bro. Kama tunarudi pale nyuma pale. Ndio maana yani baada ya changamoto zote hizo tukaona okay, sio mbaya, watu waingie kwenye usimamizi mmoja ambao umenyooka, vitu vinakuwa vimeenda tu viko smooth.
Kabla hawa wana washawahi kutafuta watu wengine distributors
Wengi wengi, kwa sababu nimefanya ngoma zangu mimi, unajua mimi ngoma zangu zinasikilizwa sana mtandaoni, watu wanakaa wanapenda muziki ambao umetulia. Kwa hiyo watu wanasikiliza sana. Kwa hiyo wale ni wanaangalia msanii ambaye anasikilizwa sana, ana stream nyingi. So hivyo.
Bana, kabla hatujamaliza wanangu, mimi nataka hapa atupe verse fupi kidogo ya hii ngoma yetu mpya, lakini pia aje atugusie na wewe hapa, moja kati ya ngoma kubwa ambayo mimi mwenyewe waga haikosi kwenye playlist yangu. Twenzetu mwanangu kwanza.
Yo, nimesikiliza muziki, nimetazama movie na kuona wewe tu. Aiwe, ai, nimejaribu kuchiti ila nashindwa narudi, na kwanza wewe tu. Yeah.
Tumalize na wewe hapo bana.
Yeah, yes, roho yangu mi, wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea mimi, wewe hapo unanijulia.
Wametisha mzee wangu.